Hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho Yaliyo maagizo ya wanadamu.
Huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo letu linasema mambo yanayoweza kumdhihirisha Mungu au Kristo katika maisha yako. Mambo yanayoweza kumdhihirisha Kristo katika maisha yako. Kama unaandika, andika. Ni vizuri pia, jitahidi unapofika hemani mwa Bwana, njoo na daftari, njoo na kalamu, njoo na Biblia ili kusaidie kutunza kumbukumbu. Unajua hujui tu wewe ni nani baada ya miaka 10, na ndio maana unaweza ukapuuza vitu vya muhimu. Hujui tu wewe ni nani baada ya miaka 7, ila ungejua wewe ni nani baada ya muda fulani, muda huu ungekomaa kufanya vitu hivyo na kutunza kumbukumbu, ili utakapokuja kukaa kwenye nafasi yako uwe na rekodi inayokusaidia pia kwa baadhi ya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema mambo yanayoweza kumdhihirisha Kristo kwenye maisha yako. Unajua tunaishi kwenye karne hii ya ajabu sana, ambayo watu wengi sana kila mahala wanamwita Yesu, wanamwabudu Yesu, na wengi wanasema wanamtafuta nani? Yesu. Lakini ule uhalisia wa kumdhihirisha Kristo ndani yetu haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ule uhalisia wa kwamba mtu akuone wewe uliyeokoka na amuone mpagani aone utofauti, hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukiita mpagani na ukaita anayesema ameokoka, halafu ukaita mtu asiyewajua wote, halafu aseme angalia ni yupi hapa ambaye ameokoka, utofauti mara nyingi haupo. Yaani hakuna mlokole anayeishi maisha ya kumdhihirisha Kristo ndani yake, ni wachache. Yako mambo yanayosababisha Kristo asidhihirike ndani yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi wanatamani watembee na Kristo akidhihirika ndani yao? Ukiyashika haya, nakwambia katika jina la Yesu, utakapotoka umeyashika, Kristo ataanza kudhihirika kwenye maisha yako. Watu watakuogopa na watakuheshimu, maana ndani yako wataanza kuona uwepo na udhihirisho wa Mungu na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biashara yako lazima iwe na udhihirisho. Unachokifanya lazima kimdhihirishe Kristo aliye ndani yako. Lakini changamoto hivi ni kwa nini kanisa la leo ni halina utofauti na watu wasiomwamini Kristo? Kuna mahali nikakuta wapagani wanasema, unajua sisi ambao ni wapagani ndio tumeokoka sana. Nikaanza kuwaza, wapagani ndio wanasema wameokoka sana. Anasema maana tukiangalia wanaosema wanaenda kanisani kusali kwa matendo walionayo, sisi wanatuzidi. Kwa habari ya matendo wanaowafanya mitaani, kwa habari ya maisha namna wanavyoishi, wengine tunakutana nao kwa waganga, wengine tunakutana nao kwenye vibanda, wengine tunakutana nao sehemu fulani. Yaani hakuna utofauti, na ndio maana kanisa halina ile nguvu ambayo ilitakiwa itembee kwenye kanisa. Ile nguvu walioachia mitume, watakuwa wakikaa watu watatu wanne, ishara na maajabu zilidhihirika na zilionekana. Lakini leo unaweza ukakuta wamekusanyika walokole zaidi ya 800, lakini hakuna kinachoendelea. Nini? Ile nguvu haiko ndani yao. Wamebakiza tamaduni au maneno tu ya kwamba tumeokoka, lakini ndani yao hakuna ule uhalisia. Katika jina la Yesu sema amina. Amebakiza hivi. Leo ninahubiri mwana wa Mungu, yule unayejiandaa kufundishwa, pole, leo ninahubiri. Yesu anasema katika kitabu cha Yesu asifiwe sana. Mawazo yao yako mbali na mimi, fikira zao ziko mbali na mimi, lakini kwa midomo wanasema tumeokoka, kwa midomo wanasema tunasali bonde la upako habari njema, kwa midomo wananena, kwa midomo, lakini mioyo yao, maisha yao ya ndani, utu wao wa ndani, anasema uko mbali nami, na angalifanya mapema juu ya shida zao, ningewajibu, ningewasaidia, ningefanyaga mapema, lakini wanasii kwa midomo, lakini ndani ya mioyo yao wako mbali na mimi. Kwa midomo. Mtu unakwenda ukakuta anaomba mpaka anaanguka, lakini akinyanyuka pale hana amani na Kristo, ana mambo yake kabisa, ana mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ingepita na kupima joto, tumpime kila moja aliye mbele za Bwana ndani ya moyo wake, sio ndani mbele ya mchungaji, mbele ya Bwana ndani ya moyo wake, ikapita. Na ndio maana kuna siku moja mimi nilisema mahali hapa sio mahala pa kupokea miujiza, kwamba njoo upone, njoo ufunguliwe, njoo. Mahala hapa ni mahala pa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yeye anasema ukimwabudu katika roho na kweli, hatakuacha yatima, hatakuacha na magonjwa, hatakuacha na shida, atashuka atakusaidia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wananiabudu bure. Hebu rudia mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu linasema Marko 7 mstari wa 6.
Inasema Okay.
Akamwambia Isaya, alitabiri vyema juu yenu,
Akamwambia Isaya alitabiri vizuri na sahihi juu yenu, enyi wanafiki, kama ilivyoandikwa,
enyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao waniheshimu kwa midomo yao,
watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali.
ila mioyo yao iko mbali nami, Nao wanaabudu bure,
Nao wananiabudu bure,
wakifundisha mafundisho
wakifundisha mafundisho Yaliyo maagizo ya wanadamu.
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye haka kadarasa tumekaa watu wengi sana. Kwenye haka kadarasa, hebu muulize mwenzako, na wewe upo? Yaani kwenye hii process hii, yaani mtu yuko kanisani kwa sababu ana nguo mpya hiyo siku, si unaelewa? Na ndio maana mtu anaweza akakwazika akija kanisani akakuta mwenzake ana nguo mpya, yeye amevaa ya zamani, akatoka amenuna kabisa. Maana yake kwa midomo yake anasema alikuwa kanisani, ila moyo wake ulikuwa mbali na Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mwingine hajasuka msuko mpya, humuoni kanisani mpaka ile siku kapata hela ya kusuka ndio anaingia kanisani. Huyu anamwabudu Mungu kwa midomo yake, lakini moyo wake uko mbali na Kristo, na asitegemee kupata muujiza. Yaani usitegemee, thubutu. Ukasoma Wagalatia utaelewa vizuri. Anasema Mungu wetu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama unakuja kwa kusudi la Kristo, Kristo atakuwepo kwa kusudi lako. Lakini kama unakuja kwa kusudi la watu, anasema kwa midomo yao wananikiri mimi. Inafika sehemu tunakuwa tunahisi pengine Yesu amekuwa kutenda miujiza, kumbe tatizo wanaotenda miujiza ndio hawapo. Wako watu ambao katika vinywa vyao tu, lakini ndani ya mioyo yao wamejaza uganga na uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu jipige kifua. Hebu jione hivi, upo kwa ajili ya nini hapa? Kale kamkia nyumbani alikupanga babu, nakakumbuka pale karibu na tule tudawa tumefungwa kwenye kafundo fulani, umeweka mahala fulani, si unakumbuka? Vile vitu tu. Lakini ukiwa hapa, Bwana anaweza, Bwana anaweza. Ukishatoka hapa, kilichopo ndani ya moyo wako ndicho unaenda kukisujudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo anachotaka, jambo la kwanza, kwanza kutembea. Mambo yanayoweza kumfanya Kristo adhihirike ndani yako. Jambo la kwanza linaloweza kusababisha Kristo adhihirike kwenye maisha yako ni kuwa na wokovu wa kumaanisha. Andika, kuwa na wokovu wa kumaanisha.
Unayeandika ndio kuwa na wokovu wa kumaanisha. Jambo la kwanza, kuwa na wokovu wa kumaanisha. Yaani kama kweli tumeamua kumtafuta Yesu, tumeamua kumfuata Kristo, jambo la kwanza linaloweza kutuunganisha na huyu Yesu, tunapaswa tuwe watu wenye wokovu wa kumaanisha ndani ya mioyo yetu. Wokovu wa kumaanisha, sio ule kwa sababu tu anasaliapo mjomba na mimi nasali tu, kwa sababu nilikuwa nyumbani wanasali na mimi nasali tu, kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuwa na wokovu wa kumaanisha ya kwamba nimeamua kumfuata Yesu. Kuna mwimbaji mmoja wa Mbeya, kitu kama hicho. Ni dada ambaye aliwahi kufanyiwa vitendo vya ajabu miaka ya nyuma. Jamii yake yote walikuwa ni Waislamu, sawa? Walikuwa ni Waislamu. Jamii yake walikuwa ni Waislamu. Sasa alipoamua kuokoka, wakasema sisi familia yetu ina imani hii, kwa nini wewe unakataa imani yetu? Akasema siwezi, nimeamua kumfuata Kristo. Wakamkamata yule mtu, wakaenda wakamtupa kwenye nini? Kwenye mto fulani. Walipomtupa wamemvulisha nguo zote, akaenda akabebwa na gogo mpaka ng'ambo ya pili. Wao wakahisi ameshakufa na maji. Leo akaenda akaanguka huko upande wa pili, akatoka kule. Akawa anaimba. Mimi ambacho kilichonifurahisha ni aina ya wimbo aliyokuwa anaimba. Anasema msalaba mbele, dunia wapi? Nyuma. Maana yake huyu mtu alikuwa amefanyeje? Amemaanisha msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi nyuma. Baba na mama wakiniacha, hata wazazi wakiniacha, sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi nyuma. Akamaliza na biti moja inasema, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu. Maana yake alikuwa amemaanisha moyoni mwake, nimeamua kuokoka. Mahali hapo wakipatikana wawili au watatu wakamaanisha, wakawa na wokovu wa kumaanisha kutoka ndani, lazima kutakuwa na mlipuko wa ajabu dunia nzima. Watasema kuna nini mahala fulani, maana Kristo anatafuta watu wanaotaka kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, umemaanisha? Umemaanisha? Au akikusema unaruka? Mtu aliyemaanisha hata ukimsemaje bora uainishe. Hata ukimfukuza afukuziki. Na anachoamini ni jambo moja, mahala hapa ndipo Bwana yuko, ninamtafuta Bwana na haja yangu ijulikane na Bwana, wala sio ijulikane tu na mchungaji, ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Kristo ili atende ndani ya maisha yako, aone kwanza unavyomaanisha kwake. Hivi unafikiri kwa nini uliolewa au kwa nini ulioa? Kuna vitu viwili ulivyoangalia ulipotaka kuolewa. Ulimwangalia yule baba, ukampandisha, ukamshusha, ukamweka juu tena. Akasema hivi kweli atakuwa anamaanisha kunioa? Hivi atakuwa serious? Hivi unafikiri ulikurupuka kama nataka kukuoa? Hamna shida, twende twende twende. Kwa nini ulianzia kukataa? Kwa sababu uliwaza huyu jamaa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao waliingia kwenye ndoa bila kumaanisha ndio wana changamoto sana. Lakini mtu aliyemaanisha haonagi changamoto, maana anajua hayo ndio maisha aliyoyachagua kutoka ndani, haoni nje yake kuna maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Inaona kuna moyo wa mtu mahala fulani unapandwa pandwa. Hebu ruhusu moyo upondwe pondwe, ufinyange, utengeneze.
Sema amina. Unaona kuna mtu mahala anapata tabu kweli. Kwa hiyo weka hali ya kumaanisha Kristo ili atembee kwenye maisha yako. Weka hali ya kumaanisha, acha kuangalia watu, angalia wokovu ulioupokea. Weka ndani yako hali ya kumwamini Kristo na kumaanisha ndani yako ya kwamba Kristo, nimekuamini na nimekuja kwako nikijua wewe ni Bwana na Mwokozi katikati ya maisha yangu. Wakati wa vita wewe ni Bwana, wakati wa magonjwa wewe ni Bwana, wakati wa dhiki wewe ni Bwana. Ndani yako weka kumaanisha. Unavyoona kwamba kwako ulipoona kama kweli anataka kumaanisha ndo akakuoa, ndivyo alivyo na Kristo. Kristo hafanyiki tu, hawezi kukujibu tu, hawezi akakupa tu, anaangalia unamaanisha kweli, unamaanisha unachokiomba, unamaanisha, ndipo Kristo anapoweza akafanya. Hebu tuangalie mtumishi wa Mungu kitabu cha Mitume 8 na ule mstari wa 3.
Matendo ya Mitume 8:3, neno la Mungu linasema, Sauli akaliharibu kanisa,
Sauli akaliharibu kanisa,
akiingia kila nyumba
akiingia kila nyumba
na kuwaburuta wanaume na wanawake
na kuwaburuta wanaume kwa wanawake na kuwatupa gerezani.
na kuwatupa gerezani.
Rudia tena.
Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 3, Sauli akaliharibu kanisa,
Okay. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba
akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake
na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani.
na kuwatupa gerezani.
Nataka tuangalie ushuhuda wa mwanaume mmoja aliwahi kuishi kwenye hii karne, kwenye hii dunia, karne zilizopita. Alikuwa anaitwa Sauli. Maisha ya Sauli mimi waga yananifurahisha sana, ambaye ndiye Paulo aliyeandika vitabu vingi sana kwenye Biblia. Sauli wakati hajamkiri Kristo aliishi maisha kwa kumaanisha. Kama ni kushika dini na kushika sheria ya Musa, aliishika kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakati ule Stefano amepigwa kwa mawe mpaka akafa, na Sauli alikuwa kwenye lile tukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Sauli alikuwepo kwenye lile tukio. Saa ile Stefano anapigwa kwa mawe, Sauli alikuwepo analiona lile tukio. Na ukisoma mstari unaofuata, Biblia inasema na akafurahishwa na jambo lile. Baadaye akawa anachukua barua kwa wakuu wa makuhani ili kuwakamata wale wanaolikiri jina la Yesu na kuwatupa gerezani. Biblia inasema aliwaburuta, aliwatesa, yani alilitesa sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye aliamini anachokifanya kiko sahihi, anachokitenda kiko sahihi, ndivyo alivyokuwa anaamini. Lakini Biblia inasema akaendelea kuliuzi kwa muda mwingi. Mkikuta mnaabudu, anakamata watu. Unaona kama hapa tunaabudu, hapa tunavyoabudu, anafika anawakamata wote, anawaambia mnamwabudu nani? Tunamwabudu Yesu. Yesu, wote mnapigwa kamba jela, wote mnakamatwa, wengine mnaburutwa. Sijui alikuwa anaburutwa kwa namna gani, lakini alikuwa anatesa watakatifu wa Mungu, na alichokuwa anakifanya kile alichokuwa anakiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokuwa anafanyaje? Anakiamini kwamba kiko hivyo, hawa wana makosa. Lakini Biblia inasema wakati wake akiendelea, akapewa barua na wakuu, aenda akawakamata watu. Wakati yuko njiani anaelekea Dameski, mara ghafla Yesu akamtokea. Alipomtokea akashangaa kuna mwanga unamulika mbele yake. Akasema, nani Bwana? Akasema, ni mimi Yesu unaye niuzi. Yesu akamwambia, lakini sasa simama, nenda mjini, kuna mtu nimemwandaa atakaye kupokea, naye atakwambia ya kupasayo kuyatenda. Sauli akaongoza sala ya toba, na mtu mmoja anaitwa Anania akawekewa mikono, akaongoza sala ya toba. Alipookoka Sauli akasema, nimeamua kumfuata Yesu, sitakuwa kama nilivyokuwa mara ya kwanza. Alimaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Alimaanisha. Huyu mtu alimaanisha kutoka ndani. Wale wakuu waliomzoea kumtuma wakashangaa, wanaambiwa Sauli anahubiri habari njema za Yesu Kristo. Wakasema amepatwa na nini? Huyu mtu amepatwa na nini? Wakajaribu kutuma watu ili kwenda kumuuliza ulipatwa na nini? Anasema ninachojua Yesu kanitokea, tuliyemsulubisha msalabani, amenitokea na amenipa majukumu, mimi niko namtumikia. Walishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Walishangaa, inakuwaje huyu mtu tuliyemwandaa amemaanisha, yani wokovu wake umemaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tuangalie kwenye kitabu cha Mitume 21:10 hadi 13.
Matendo ya Mitume 21:10 hadi 13. Neno la Mungu linasema,
Nasema
basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi.
Agabo.
Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa.
Roho Mtakatifu asema hivi. Mtu mwenye mshipi huu.
Basi tusiposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipate kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo?
Nafanya nini? Amina. Endelea.
Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu.
Licha ya kufungwa. Amina, Mungu akubariki. Huyu Paulo ambaye ni Sauli wa kwanza tuliyesoma mwanzoni, aliyekuwa akiliuzi kanisa, akiwakamata na kuwatupa gerezani. Biblia inasema katika Mitume 21, tena ameokoka, amegeuka. Anasema wakati ule wakiwa mahala wanaomba, Biblia inasema akatokea mtu mmoja nabii, alipofika lile eneo akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akafika akachukua ule mshipi wa Paulo akaushika. Alipoushika akajifunga mikono, akajifunga na miguu. Akasema mwenye huu mshipi huu atakapofika Yerusalemu atafungwa mikono, atafungwa na miguu, ndivyo watakavyomfanyia watu wa Israeli. Aliposikia mambo yale, Paulo na wale watu waliokuwa pale karibu waliosikia hizo habari, Bwana Yesu sasa, wakahuzunika, wakahuzunika, wakasema inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwaje Paulo utoke hapa uende Yerusalemu, uende ukafungwe, uende ukafungwe mikono na miguu, halafu ukabidhiwe kwa watu? Maana yake utakapokabidhiwa kwa watu, walikuwa na tamaduni hizo, anaukabidhi kwa watu wakupiga kwa mawe mpaka ufe, au wakufanyie mambo ya ajabu, kupigwa, kuburutwa na kufanyiwa vyovyote vile. Lakini angalia majibu ya Paulo aliyojibu pale walipoanza kulia kwa ajili ya Paulo, akasema ya nini kunivunja moyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nini kunivunja moyo? Ya nini kunivunja moyo? Hebu malizia mstari wa mwisho.
Mstari wa 13, neno la Mungu linasema, ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo?
Alipojibu, kulia kunivunja moyo.
Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kufa
Licha ya kufungwa ni tayari hata kufa
katika Yerusalemu kwa ajili ya Bwana Yesu.
katika Yerusalemu kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo, niko tayari. Huyu mtu maisha yake ya Paulo ndiye ambaye unasoma Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikatikisika. Huyu ndiye ambaye alitembea kwenye namna ya ajabu kwenye maisha yake. Kwani kuna Inasisimua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Paulo yalikuwa ya ajabu. Alijaa miujiza, alijaa ishara, alijaa mamlaka na uweza, alikuwa na nguvu ya kutisha, hakuwa mtu wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka nguvu ya Mungu ndani yako, unataka kutembea na Mungu ndani yako, weka kumaanisha kwa Kristo. Ukimaanisha tu ndio mtaji wako, kwamba mimi nimemaanisha. Unajua wanaosumbua kwenye kwaya wote waga hawajamaanisha na kwaya. Yaani mtu yeyote asiyemaanisha popote pale hafai. Yaani yeyote asiyemaanisha popote pale hafai. Maana kuwasaliti ni kugusa, kufanya hivi vyovyote vile ni kugusa. Na ndio maana nikasema hata aliyeolewa kwenye ndoa hajamaanisha, kuvunja ndoa kwake sio shida. Kadhalika na mlokole aliyeokoka hajamaanisha, kuacha wokovu ni kugusa. Kumbuka siku moja nilikuwa naongea na kijana mmoja mahala fulani. Nilipoongea naye nikamuuliza, mtu wa Mungu, uliokoka kwa kumaanisha? Akasema unajua. Nikamuuliza, ulimaanisha uokovu wako? Nikajaribu kumpa tu historia ndogo kwamba unapokuwa kijana kwenye dunia tulionao sasa hivi, uko kijana kwenye dunia tulionao sasa hivi ni Misri, yani ukaamua kuokoka, ni Misri ya mtu aliye na njaa sana, halafu amefungwa kamba mikono, halafu na mdomo umezibwa, halafu katengewa chakula. Namna atakavyoishi na ana njaa na anaona chakula na amefungwa mikono, ndivyo kijana wa sasa hivi kumpokea Yesu. Inakuwa ni mateso kusimama kwenye msingi wa kweli ukiwa kijana, kwa sababu kwanza dunia ndio unaiona, ujana ndio unaingia, kila mtu akukudanganya anakudanganya, unaona kila kitu kwako ni fursa, hata visivyofaa unaona bado kwako ni fursa. Kwenye wokovu unaona umefungwa misri ya mtu aliye na njaa, anatamani kula lakini kafungwa, ndio unaanza kuona namna ile. Lakini usijue aliyemfunga kwa nini kamfunga. Nikamwambia aliyemfunga alishagundua chakula kilichotengwa mbele yake kimewekewa sumu, atakapokila atakufa hapo hapo. Anapaswa agoje kwa wakati sahihi, ili Mungu atakapomruhusu kufanya jambo kwa wakati, ile likiwe ni kile chakula kilichomstahili yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwa hiyo inakuwaje? Nikamwambia wokovu ni kujikana. Hakuna wokovu wa lele mama. Kama umeamua kuokoka, kubali kujikana na kujitenga na kila anasa. Mungu atakuwa ndani yako na utakuwa wa tofauti na vijana wengine, utakuwa na ushuhuda na mfano na kuigwa hata na jamii. Akawa anashangaa hapa. Nikamwambia pengine hukuuliza wokovu tunaozungumzia ni wokovu upi? Watakatifu, mimi nawaambia katika jina la Yesu, wokovu tulio nao sasa hivi ni wa kuamua peke yako, sio wokovu wa kushirikiana na jirani yako. Nenda kwenye vikundi vya Isa kwa kushirikiana, nenda kwenye mahala fulani fulani kwa kushirikiana, lakini wokovu tulio nao ni wa kujikana peke yako, ya kwamba nimeamua kuokoka, basi haijalishi wenzangu watanizuia, ila ndani yangu nimemaanisha. Kristo akishaanza kuona moyo wa kumaanisha ndani yako, hata yapungukia maisha yako, hutalia tena na shida, hutalia tena na dhiki, hutalia na chochote. Ukimaanisha ndani yako, Kristo hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema niko tayari sio tu kufungwa pingu, hata kuuliwa kwa ajili ya Kristo. Niko tayari. Wakisema Paulo njoo hapa tukupige kwa mawe ufe kwa ajili ya Kristo, Paulo angejitokeza. Ukisema mchungaji unadanganya, angalia kifo chake. Wakati wanaleta msalaba wa mnyonge, Paulo akaenda akaubusu, akasema hakika nilisubiri saa kama hii ifike, lakini kwa neema ya Bwana imefika. Akaubusu msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema kumnyonga, wakamweka kwa alama ya X, akasema hakuna shida, kwa sababu ya Kristo niko tayari kufa, kwa sababu ya Jehova niko tayari kufa, niko tayari. Amen. Wokovu tulio nao wana wa Mungu sio lele moment. Unajua unaamua hatima ya maisha yetu. Kuna saa fulani mnahisi tunakuja kuimba mapambio. Nataka nikwambie kuna kesho yako. Yaani iko kesho ambayo dunia haitakutambua. Dunia watakuwa walishakuzika, wamesahau, na kaburi limeota manyasi. Unapotembea unaona makaburi, Maanisha Yesu, kati ya watu ambao Yesu hawahitaji ni watu wa kubembelezwa. Yaani wale watu Yesu hawahitaji hata kwa bure. Hawahitaji. Anahitaji watu wa kubembeleza wokovu. Na ndio maana anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutaponaje tusipoujali? Kumbe kuna kujali, hujajali hakuna atakaye kujali. Na ndio maana kuna mara tena amesema kwamba mtu yeyote akiwa serious kwa ajili yangu, na mimi nitakuwa serious kwa ajili ya maisha yake. Leo watu tuko serious kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kuwa nani? Matajiri. Utajiri unatoka kwa Mungu. Tukimwamini Mungu, tukamtumikia Mungu, tukamtegemea yeye, tukamaanisha ndani yetu, Mungu anatupa nini? Utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wangapi tuko pamoja? Maisha ya Paulo yananibariki. Alipokuwa mpagani ananibariki, alimaanisha aliua watu. Alipookoka ananibariki, alimaanisha alipigwa kwa ajili ya Kristo na bado hakuachia. Hakuachia hata kidogo. Hebu tuangalie kitabu kingine. Warumi 8:35.
Warumi 8:35.
35.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari Au upanga. Wa mwisho
Mstari wa 39. Wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho
wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu.
chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu.
Paulo anafika mahala anasema hivi ni kipi? Siku moja nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, unajua mimi mtumishi wa Mungu nimejisimamia sana. Yaani sasa hivi kwa habari ya wanawake, siwezi mimi nikatongoza. Na wala siwezi, sioni dhambi ya kuniangusha sasa hivi nimesimama. Nikamsikiliza, Akasema labda tu mke wangu akiamua kwa kinyume akanisaliti, hapo sawa. Lakini zaidi ya haya mengine yote, na mke wangu akatulia kabisa, siwezi. Nikamwambia bado hujaokoka mpagani wewe, mpuuzi kabisa. Akasema mimi mpagani sija. Nikamwambia unapoweka kigezo kwamba labda mke wangu, maana yake unapigana na adui, unasema hutaniweza na kudhani bado ulipige tu kwenye jicho. Anasema anawahi kupiga kwenye jicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unasema labda tu, labda tu, hiyo labda. Nikamwambia yaani wewe ndio hakuna kila kitu hapo huja. Yaani unapigana na adui. Alafu unamuonyesha pa kukupiga ili akuweze. Kwamba labda tu mke wangu. Kwani unafikiri kuingiliwa mwanamke ni kazi ngumu? Sema hakuna cha kunitenga na upendo wa Kristo, iwe ni ugonjwa, iwe ni njaa, iwe ni familia, iwe ni wazazi, iwe ni uchumi. Anasema Paulo, hakipo cha kunitenganisha, hakipo. Hebu mwambie mwenzako hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakipo. Hakipo. Weka kwenye maisha yako, hakuna jambo la kukutenga. Hatufundishi dini. Sisi tunaelewa watumishi wa Mungu. Mimi hapa sinaga mifumo ya dini kwamba unajua Church of God ndio dini pekee iliyobaki duniani. Naonaga ni mahubiri ya kishamba sana. Church of God unajua ndio imebaki peke yake, yaani dini zingine zimeharibika. Na kufundisha kuhusu Kristo, hakuna cha kukutenga na upendo wa nani? Wa Mungu Baba. Iwe ni njaa. Wangapi tushai kupita kwenye janga la njaa? Wangapi? Wengine hatujawahi kupitia. Kipindi hicho mabinti walikuwa wananawiri sana mpaka waliookoka. Walikuwa wananawiri kwenye kipindi cha njaa. Anashangaa kakijana kamebeba sikonzi mbili au kana viazi au kana kitu kana nani? Mimi Jose wa fulani, Nina viazi viwili. Anaweza alivyolala pole pole, ashinde kumfungulia Jose wa viazi viwili.
Hivi wangapi tunaijua njaa vizuri? Mimi nilitaka kufa 2005. Wakanibeba mgongoni wakanikimbizia uji haraka haraka. Jamani, hivi njaa mnaijua? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana imewekwa kwenye vipimo. Je, ni njaa? Je, ni ziki? Je, ni ugonjwa? Je, ni upanga? Anasema hakipo cha kututenga na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka mlokole mmoja mahali hapa anayesema hakipo cha kunitenga na upendo wa Mungu Baba, hakipo sikioni. Iwe ni ugonjwa hauwezi kunitenga, iwe ni njaa haiwezi kunitenga, iwe umasikini hauwezi kunitenga, iwe ni ziki haiwezi kunitenga. Hapo Yesu anasema pale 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 pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wokovu wa kumaanisha, mwambie mwenzako Bwana wokovu wa kumaanisha. Achana na wokovu wa Masanja mkandamizaji. Wakati anaokoka alikuwa anatoa shuhuda, wakati naokoka niliokoka manywele yako hivi, halafu nilikuwa na makusudi kwamba wakisema tu kuhusu nywele nibebe Biblia niondoke, na nikawa nimetegesha tu yoyote mwingine akikurupuka bwana anasema wengine mnakuja manywele yako hivi, yani nibebe. Lakini Mungu alikuwa ajabu, hawakugusa kabisa kuhusu nywele zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake jamaa hakumaanisha, lakini aliyemaanisha yuko tayari chochote. Akiambiwa wewe vaga sketi ndefu, anaenda kwa fundi, nishonee sketi ndefu. Kanisa letu aliruhusu sketi fupi. Vaga hivi, suka hivi, yuko tayari kujitengeneza ili aendane na kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Lakini mtu ambaye hajamaanisha lolote, ukimkosoa na hii tumemtukana. Yaani vyovyote ukimsaidia, ukimwambia unachelewa mno, leo tumetukana hivi tumechelewa. Ukimwambia fanya hivi, anasema sasa mpaka tunalazimishwa. Yaani kila kitu nini? Yaani kukaa na mtu ambaye hajamaanisha anaweza kukuambukizia roho, ukashangaa baraka yako nayo usione kabisa, kumbe umekaa karibu na mtu ambaye hajamaanisha kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ogopa kumpitia kuja ibadani mtu ambaye hajamaanisha. Unampitia, yaani anaweza kukuletea Kiswahili mpaka nawe ukailisha kwenda ibadani. Maisha ya wokovu ni ya mtu mmoja. Mungu anasema anamtafuta mtu mmoja, sio kikundi cha watu, mtu mmoja. Wangapi tumeelewa watakatifu wa Bwana?
Amen.
Michango imezidi, tutakufa. Nituliepo kwanza ipite. Endelea kutulia, endelea tu, endelea. Ukiweka kumaanisha Mungu anakupa uwezo wa kushinda kila jambo. Haliko jambo litakusumbua kwenye maisha yako. Paulo, hapa tumalize na kitabu kimoja, Yohana 4 mstari wa 23 na 24. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, hiyo sasa ipo, ambao waabuduo halisi
Saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
kwa maana Baba watafuta watu kama hao
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao.
wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho.
Na kweli.
Umeelewa hapo? Sio katika roho na uongo. Yaani kama uko hapa alafu bado nyumbani una tuvitu umetutunza, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mimi nakwambia ukweli. Kale ka Yakobo kama bado umeshikamana nako. Kuna kipindi fulani mabinti walikuwa na tabia, nilikuja kuistukia mtu umeenda sana. Na nilipoistukia wakati wa kuoa nikasema ikijitokeza kwa mke wangu, aha, simuoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wote lakini baadhi. Naelewa. Anapata mchumba kanisani, anamwambia anaitwa na wazee wa kanisa, anaenda kuulizwa binti, vipi unamkubali unamkubali Jacob? Ili tuanzishe, amekuja ameleta barua. Anasema sasa mchungaji, mpaka niende nikamuulize Mungu. Sawa, nikamuulize Mungu.
Nitatoa majibu ndani ya miezi 2. Kumbe anakaa mtu nje, sawa, hata haendi kuomba, anaenda kukauliza, hivi wewe mkaka uko serious na mimi? Haendi kumuuliza Mungu, anaenda kuuliza uko serious na mimi? Anawaza mbona leo amekuwa serious? Je, utanioa kweli? Nakupa miezi hii miwili iliyosema kule, nimuulize Mungu miezi 2. Yaani ndani ya miezi 2 nitaelewa kama kweli uko serious. La sivyo nakuacha. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Huko unaomba Baba katika jina la Yesu, anaenda kukuuliza wewe, Baba kutana naye kwenye usingizi, kutana naye atakapoenda, Baba moyo wako mtengeneze, sema naye. Kumbe mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wangu mimi Bwana aliposema, nilipoenda akasema, yaani neno moja. Kuna barua kutoka Mwanza, mtumishi wa Mungu Boniface ameleta barua, akasema msipate tabu, mimi nimekubali. Nikasema ah, umepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake yaani Mungu huwa anaangalia, anataka kumpa muujiza mtu wa aina gani. Je, amemaanisha kumfuata yeye? Yaani sio tu kama mandazi yanagawa kama njugu. Umemaanisha moyoni mwako huna kitu kingine nje ya yeye. Anakukagua, anakuchunguza, anahakikisha kabisa huyu moyo, hata kama watasema kufa kwa ajili yangu yuko tayari, huyu ni wa kwangu. Ndio pale Biblia inasema Mungu anawajua walio wake, na walio wake wanamjua nani? Mungu. Kwa nini walio wake wanamjua Mungu? Ni pale ambapo mambo yako yote umeyafanikisha kwa Mungu, hujaenda kwa mganga, huna dawa. Unajua kuna walokole wana madawa kwenye mavibanda yao, kwenye biashara zao. Yaani nakwambia kanisani tukunao hapa. Hebu mwangalie mwenzako, unamwona anavyonuna kama amelamba ndimu. Unamwona? Hebu muulize, au na wewe viko kule? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani asubuhi kabla hajafagia unamwona ameweka tumaji kwenye chungu, anaweka, anamwaga pale barabarani, anamwaga, anamwaga. Alafu Jumapili ame turuke turuke, ame unamwagaga tu nini mpendwa? Hebu muulize, unamwagaga tu nini mpendwa pale? Kwani ni vumbi gani uimwagie kwa kutumia kwa mkia hii? Hilo vumbi la aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huto tu dawa twa kusaga ndani yako, kwa nini kwenye nyumba yako? Mtu mmoja akasema niombee tu, lakini nina mkia wa bibi. Nikasema sifanyaje maombi ya hasara. Leta tuchome mkia wa bibi, tuchome na mkuki wa babu, alafu ndo nikuombee, la sivyo siombi kama maonyesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Alafu naombea mwingine eti atajidondosha pepo. Nikasema wewe, yaani nitoe ukoo wangu, najua kuna mikia, nihangaike kutoa pepo. Nikasema furukuta, kama watakunyonga uliwapenda ni wa kwako, wakikusamehe uliwapenda ni wa kwako, pambana na hali yako. Nikaombea aliyekubali, nikamwacha na furukuta. Nikasema furukuta, mimi siombagi kama maonyesho, na uelewa wokovu, namjua Mungu kwa usahihi. Mimi nasema lakini tungemwombea. Nikamwambia kaombe, kama unataka kujichosha nenda kaombe. Wokovu ni kumaanisha, mwambie mwenzako wokovu ni kumaanisha. Ni kumaanisha kweli kweli. Yesu, yaani Mungu anataka afanye jambo kwenye maisha yetu. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Yaani kuna watu hapa Mungu alinisemesha, ilikuwa wiki hii tu, akasema kuna watu nataka niwainue hapo kanisani. Lakini neno moja tu kawaambie, atakapoinuka huyo mtu asipasahau. Hata nikaanza kuwaza hili lina maana gani? Yaani kuna mtu hapa kanisani Mungu anataka kumuinua, halafu asije akapasahau hapa alipoanzia kuinuliwa. Nikawa nawaza, sikuelewa vizuri, lakini siku moja baadaye Mungu akaja akanikumbusha habari ya kijana mmoja miaka ya 2004 na 3. Tuliwahi kumsomesha kama kanisa, tukalima pamba. Kipindi kile elimu zilikuwa ghali sana, tukavuna, tukauza, tukafanya vitu vingi. Wakati Ayuba anasoma anasema, watumishi wa Mungu, yaani nikifaulu tu kipindi kile, ukishamaliza Maliza masomo tayari unapata ajira. Nitawanunulia vyombo vya kanisa, nitawanunulia na kinanda, nitawanunulia. Unajua tuliweka bidii sana. Sasa akifaulu tu vyombo, akifaulu tu kinanda, akifaulu tu jengo. Tunarudi kwenye jengo la manyasi. Tukasema asome kijana, asome kijana. Nakwambia tulilima shamba la kanisa, tukatoa michango, tukampeleka. Alipomaliza ile tabia ya mbwa, wakati mnaenda kulima unampa chakula cha kuwinda, unampa chakula cha kutosha. Akifika kule kamata, kamata, mnakuta pale amekamata. Wakati wa kula sasa anatupiwa mifupa. Ndio ikatukuta hiyo. Nikajifunza. Yule baba unajua akasahau kama aliwekaga nadhiri. Ameachiliwa. Tunashangaa hata kuja kijijini kwetu haji. Anakomea huko. Akija kijijini kuna watu wenye level, sawa? Si unaelewa vile vijiji kidogo vimeendelea kidogo. Unakuta pale baba wa familia ana redio fulani ambao kwa kipindi kile, sawa? Ana redio fulani ambao ukitaka kusikiliza mpira mnakusanyika watu kama 10 au 15, mnaenda kukusanyika kwenye kale. Hamna nyie redio, wewe una hela ya redio kipindi hiki. Unajua utandawazi wa sasa hivi tukiongea redio unaona upuzi, lakini redio ni zaidi ya mtu aliye na flat screen ya inchi 60 kipindi hicho. Watu wamekusanyika. Mtuulize sisi na mzee mwenzangu hapa, mzee nani? Mzee Shashi, mtuulize vizuri tuwasimulie. Unaona? Akawa anafikia kwenye ile miti, unashangaa tu alikuwa kwa fulani, akachinjiwa mbuzi, alikuwa kwa fulani, akimaliza hata muda wa kufika kanisani hana, anaondoka. Alipotaka kuoa akatuhenyesha kweli kweli, tukasema basi akimaliza kuoa pengine atabadilika na nini. Tukaandaa hiyo harusi ilikuwa 2005 kitu kama hicho, 2006, 2005, 2005 hapo sio na ngapi hiyo. Tukaandaa tukafanya vitu vingi, akapata mke, akaondoka mazima. Sasa Mungu si alifanyaje hata sielewi. Yule mke alipobeba mimba akafariki. Tukawa tunawaza imekuwaje? Hata hatujui kama alifunga nadhiri. Tumeenda tukasikia akawa mke wa pili, naye akafariki. Tumeenda kawa mke wa tatu. Alipobeba mimba naye akafariki. Alichokifanya akajiua na yeye. Nini? Zile nadhiri zina uwezo wa kumfunga mtu. Aidha Mungu akiagiza au akatoa maelekezo yatekeleze tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu hapo Mungu atamuinua katika jina la Yesu. Sema amina. Utakapoinuliwa hatujajua utakaa hapa. Maana nimewahi kukaa na marafiki zangu, lakini wengine mpaka sasa wengine wako nchi za nje. Mungu anaweza akakuinua akakutoa hapa akakupeleka Marekani, aidha akakutoa hapa akakupeleka sehemu nyingine kabisa. Atakapokuinua usisahau mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kwa ajili ya Bwana. Mungu ataendelea kukutegemeza na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mtumishi wa Mungu soma tena tumalizie hapo hapo. Takuja kupaelezea wiki ijayo. Soma tu tumalizie hapo.
Yohana 4:23. Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na
Linasemaje? Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao.
Kwa maana Baba, komea hapo kwanza, anawatafuta. Yaani mpaka sasa hivi Baba yuko mahali hapa anatafuta mtu mmoja anayemwabudu yeye katika roho na kweli. Naomba tusimame, please, piteni mbele. Ndio umeshatuacha.